Kuna shule moja iko hapa mjini. Siku moja yule mwenye shule wakati wa Januari, sijui alisikia redioni wakati nafundisha, akatafuta namba yangu ya simu, akaipata, akaniuliza hiki kitu unachokueleza hapa sasa hivi. Sasa sisi wenye shule, nikamwambia unaweza ukatoa. Akaniambia sawa. Januari imefika, akakusanya ada za wanafunzi, kachukua fungu la 10 la ada ya wanafunzi wote walioko shuleni kwake. Alikuwa na wanafunzi wachache sana wakati huo. Akapeleka kwenye madhabahu na majina ya wazazi na ya wanafunzi kwenye madhabahu yake. Baada ya hapo kilichotokea ni nini? Ile shule ikaanza kujaa wanafunzi kila siku. Sasa hivi hapa ina vimagari vingi kweli hapa mjini. Yaani ukienda huko shule, ukienda huko jina hili, ukienda huko jina hili, ukienda huko jina hili. Kwa nini? Ukiingia kwenye shule kuna watu wengi kweli. Sasa hizi ni shule inakuja kwa kasi sana. Kwa nini inakuja kwa kasi? Kwa sababu alikamata majina ya wanafunzi na majina ya nini. Siku moja nikakutana na mzazi mmoja anasomesha mtoto kwenye ile shule. Analalamika majibu ya mkurugenzi wa shule sio mazuri. Nikamwambia si umhamishe mtoto. Sasa kuhamisha sihamishi, ila tu yule mkurugenzi yule ana majibu mabaya sana. Hamisha mtoto. Hahamishi. Kwa nini? Ile madhabahu ya yule mkurugenzi imemkamata, imemshikilia. Wakurugenzi wangapi wa shule wanamwabudu Mungu unayemwabudu wewe? Wakichukua hiyo formula wakapeleka sadaka zao kwenye nini? Kwenye miungu yao. Halafu mwanao anaenda. Haendi kwa sababu ya ubora wa shule, ila anaenda kwa sababu wewe umekamatwa, umeunganishwa na madhabahu yake.